Lukuga Show Welenga, haujapata maji ya confiance? Lukuga iko pale kwa ajili yetu. Lukuga ni maji ya kukimbilia. Lukuga, wewe ndo mwisho, bei zote utapata. Karibu sana. Maji ya babos, maji ya bavrai chéri, maji ya bapatron.
Asante sana mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama kwa mara nyingine tena. Mimi ni Tedelo Kalubula Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, lakini pia usisahau kulike video zetu au kucomment video zetu. Tunapatikana Facebook, andika Umbea Kwetu TV utatupata, lakini pia andika TikTok, tunapatikana kule kwa jina la Umbea Kwetu TV. Kama unavyoniona mbea mwenzangu, mimi ni partner wa Lukuga Hota. Kwa afya yako bora, mbea mwenzangu, tumia Lukuga Hota. Hii ni kwa sababu ya afya yako na kuzidi kuendelea kuishi katika dunia. Mimi mwenyewe natumia Lukuga Hota. Wewe je, itakuwa vipi? Kama unavyoniona hapa mbea mwenzangu, siko mwenyewe, niko naye Matraza, lakini pia nipo na msanii Lismas, moja ya wasanii walioendelea kutrend katika mwezi huu wa tano, anaendelea kufanya vizuri na hasa katika burudani yake ambayo amekuja kuiachia hivi karibuni ya Nani. Ngoma imeleta na imezua mengi sana baada ya kuwaataki watu fulani fulani ndani ya nyimbo hiyo. Je, nyimbo hiyo ilikuja kwenye ushauri au kweli ameamua kuwatukana kiukweli? Basi ni katika kipindi hichi ndipo tutaweza kujua moja kwa moja nikiwa na manaja wake ambaye ni Matraza, lakini pia niko naye mwenyewe msanii Lismas. Tunaanza moja kwa moja kwa Kiswahili hapa kwetu Kalemie. Haya, Lismas,
Yeah.
ushakuchoka ni nini?
Amna, niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Voilà, merci. Naona Matraza, jambo.
Jambo Deule, ni sawa?
Mambo sawa?
Poa kabisa.
Kama sauti iko salama bien.
Sauti iko sawa ndugu yangu. Poa na kazi.
Banasema kwa naogopa bambea.
Ah, siwezi ogopa mbea. Tamogopea juu ya nini?
Voilà. Tunaanza mbele simple question kwako wewe manager avant nimrudilie artiste. Apparemment tungependa udéfinir kwanza King Strong. C'est un label, c'est un groupe?
King Strong hayakuwa label bado. King Strong ingali groupe musical. Hayakuwa label bado.
Ingali groupe musical.
Parce que les gens, ben, on confond entre label na groupe musical. Label, il faut qu'il y ait des cachets, mko na studio zenu, beaucoup bien équipé. Voilà label. Mais
Mais kama ukisema vile unamcontredire artiste wako, parce que mimi mfuata mu émission où j'étais naye mu émission Amplifier, ba auditeur balimuuliza les questions, akasema que non, c'est un label, akadéfinir ma sens yake. Mais kama unasema vile unamcontredire déjà artiste wako.
rectification, King Strong hayakuwa label bado. Siku King Strong itakuwa label, utayua. Usinyo mbea wa kwanza. Tutakwambia King Strong inakuwa label. King Strong ingaliki groupe musical.
D'accord. Mr Nani Lismas, uliwaza mbele kwa J titre ya nani?
Ni inspiration, ça c'est ma inspiration yote inakuyaka. Ouais. Inspiration tu quand on était en train d'écrire la chanson. Inspiration ikakuya, nikaona nitie tu jina ya nyimbo ikuwe nani, kama vile nauliza kesho.
Ah, mais mumwimbo nachambula bantu eh.
Uko sir?
Ah, mais na mimi niko siri, ni bantu ndo banasema, situko biona kwa réseaux sociaux unachambula bantu.
Mwile nyimbo hamna matusi, sikuchambula mutu franchement.
Plutôt
Sikuchambula mutu mais plutôt réalité.
réalité.
Ouais, tu sais, à Kalemie, bon, pas seulement à Kalemie. Mu vie yenye tunakuwa na mene masiku mui dunia yetu ya leo. Kila mtu anakuwa na comprendre kweli sa vile matusi. Alors, une fois mtu kiambiwa kweli yako, unaona ke ni matusi. Franchement, j'ai injuré personne. Seulement que j'ai essayé de parler de la réalité à propos de ce qui se passe à Kalemie. Ouais.
Voilà. Tu étais émotionné, hein, ulikuwa émotionné.
Franchement, ouais, na ile émotion ingali paka leo, niko na hasira sana.
Mais bantu wanaanza wanasema mbona upetia kwa hivi? Upetia kwa hivi? Pourquoi ni pepo gani namkuta? J'ai trouvé ile ma message mimi kwa wasanii wenzako, en tout cas mimi sikuwa na croire hivi.
Ouais, c'est normal vraiment parce que c'est quelque chose yenye abakunizoea mwayo, je peux dire, parce que il y a même un monsieur mwenye aliniandikia en privé akasema hii yako njo ile tunaonaka mbuzi anakuwaka na meno mealumaki, mais leo mbuzi analuma na meno. Tu vois, si bote tuko najibattre juu ya kitu kimoja, juu ya Tanganyika. Pourquoi tuone Tanganyika iko iende na didimia tu hivi? Mbitu byenye habina maana au moment où on est capable ya kufanya Tanganyika ilamuke. Pourquoi ça?
Donc musansa yako mwimbo uliandika juu Tanganyika ilamuke.
Yeah, wa makelele wa akili anasikiliaka makelele. J'ai injuré personne.
Voilà. Matraza manager.
Dewilo.
Autoriser chanson itoke, banchambula abantu mule selon ma explication ya bantu.
Non, huko nasema kuchambula, hatukuchambula mtu. Tu sais, histoire ni nini? Laisse-moi un peu kurudia en arrière. À l'époque où nalikuwa na artiste wangu Tukeli. Tulikuwa nasema Tukeli ni king. Leo tulikuwa na katala. Tukwambia Tukeli ni king, la personne qui tenait la musique ya province c'était Tukeli, mais les gens disaient non. À la seconde alikufa. Tunachia batu terrain. Qu'est-ce qu'ils ont fait avec le terrain? Silence radio. Ça Tukeli anakufa paka leo ulisikia chanson inatoka. Nani tosha chanson ikasikilika?
Mais ma chanson iko natoka ya ba Madar Pamido, ya banani beko nafanya makazi ya ba Shakis Boy, ba Kral Boy.
Non, je te pose, non, je te pose une question. Wako unasikia wako unasikia ile machanson yabo?
Moi j'écoute ces chansons là.
Ami sisikia hizo.
Aushikia?
Sisikia hizo. Ça Tukeli tosha ile nani Haleluya, silisikilika parce qu'il était king. Anatosha tu chanson ya na nani na Lomanix. Ilisikilika. C'était pour vous dire qu'il est le king. Penye anapotea sasa, mimi sikusikia hata chanson ya mtu mmoja. Tukachia batu terrain. À l'absence du roi, il y a un prince. C'est que quand le roi meurt, qui prend la place? C'est un petit prince. Qui est le petit prince?
Ah, mais il y a kujita prince, il s'appelle King.
Qui est le petit prince? Qui est le petit prince? Je te pose juste une question parce que c'est toi qui poses des questions.
Il s'appelle King. Mishi huyu prince ni nani?
Le king, c'était Tukeli.
Oui.
Vrai ou faux? Sous Tukeli, il y a eu un prince. Quand le roi est parti, le prince akajirudisha nyuma. Parce que le roi mpiganisha roi. Maintenant, le prince s'est dit non. Comme ça, le roi mpiganisha bango kia na roi. Bon, je vous laisse le terrain. Qu'est-ce qu'ils ont fait avec le terrain? Bakakala kimya. Maintenant, nani, c'était juste que bakota mishipa, que c'est vrai. Il n'y a qu'un seul roi et le roi est parti, c'est que c'est le prince qui est sur le trône maintenant. Na mambo ulikuwa natia makelele maintenant. Mwana
Donc muli notifier chanson itoke.
j'ai approuvé. Chanson ya zamani sana.
Ya zamani.
Ilipita mu débat et délibération et chanson paka pale ikatoka. Je t'ai dit, on a king
Donc même non moi peke mlikuwa mbele na boka ya kuitosha.
haikuwa boka.
Pana sema ilipita mdeliberation, ilipita mbilini.
Parce que tuko chez nous tuko na administration. Ouais, avant de libérer même Tukeli. Kuko chanson yake Alléluia. Hii inatoka il ya zamani sana ilikuwa mu studio. Mais tulimwikalia. Tuko na aina sasa tuko en désordre, tuko na administration, on a un DJ, on a un président, les histoires comme ça. Yeye yake ana ilikuwa pale ile chanson ya zamani. Mais il y a tulipita ma débat et délibération paka vile tukaona. Il y a rien. Tutosha. Tunatosha. Mais utasikia sasa hapa muziki natalamuka mu province.
OK.
C'est que artiste wote walikuwa nachunga ile wakubachamusha. Mwana uzika ende mu studio aimbe na yeye. Voilà, ça fait la fierté de la province. Si ndio kisina kwaka. Ça fait la fierté de la province.
Donc hapa unataka kuniambia ke mnakuya kuchangamsha muziki eno matusi ni mlifanya.
Non, ni kuchangamsha tu muziki. Tunatia tu ka ingredient kama muziki ya Tanganyika. Utasikia d'ici là utasikia watu wanalalamika.
Ça va. Parce que si tunapata malalamiko fashi yote, eh? Mule mlichambula ba mécène, mulichambula media, mulichambula ba quelques producteurs audio.
Uko wanalalamika. Haiko kuchambula baba.
Ah, c'est selo bantu, mimi nasema selo bantu.
Batu ndio wanasema.
Ah.
Ah, sawa.
Munachambula mule badada, ba artiste banamuke. Munachambula mule bafane, munachambula finalement mwe muliona bantu aba bantu bote beko na makosa. Artiste, artiste, artiste.
No, mwache.
Artiste asichangamuke, on dirait que ni mgonjwa.
Chunga. Ana mgonjwa.
Artiste. Est-ce que ouais finalement wakati tunaingia mu inspiration kwa nono aba tu bote beko na makosa. Bafane, ba producteur, ba nini.
Sikuongelea bafane, ça c'est un. Parce que la musique, on le fait pour le fan. Alors nikijiadresse ku bafane, ils sont des innocents. Bo beko pale juu basikie Lismas anatosha kazi, mtu mwingine anatosha kazi, muziki iende ende mbele. Alors je peux pas ku bafan, je peux pas. Benye nilijiatake nabo ni bale ben tuko natumika nabo kazi. Pourquoi la musique du Tanganyika ikuwe sa vile inajiarrêter quelque part parce qu'il y a quelques-uns benye abana ako? Pourquoi? Inakuwa masansa ya sa vile à l'absence ya bale batu benye banatoka mu Kalemie, nous qui sont restés, hatuna à mesure ya kuprouver batu ke à Kalemie ya la musique. Au moment où on est à mesure.
Ça va. Ok, mimi naona même mwisho ko émotionné. Mais tulia mbele na uikale tu mwile position. Est-ce que depuis chanson itoke kuko ba mécène ba basha kupikia ama bantu mbalimbali wanasema Lismas, ewa, c'est quoi ça? Pourquoi ça?
Ah non, ya vraiment personne mwenye ashanitafuta. Hakuna mwenye ashanitafuta.
Même wewe uyapata tanta ya kubandikia.
Hapana.
Mais aujisikii kubandikia juu bambia non, peut-être mwimbo niliandika mu sens ya hivi ni hivi ni hivi, voilà ile mu sens ya ku humanisme quoi.
Ah non, je peux pas vraiment parce que je sais que ni batu bazima, ni ba responsable.
Na sa penye balisikia ile message, je crois que hata kama bon, je sais pas trop bien bafanya ku cœur, mais j'en suis très certain qu'ils ont compris les messages.
Ils ont compris le message.
Ouais.
Mais d'ailleurs, félicitations, hein, parce que wimbo quand même inaenda ku YouTube où j'ai vu sana iangalia mu dernière minute, ilikuwa au moins na 1.8K déjà. Félicitations quoi il est.
Ouais, merci beaucoup.
C'était sur base de ça.
Ah non, c'était pas ça. Beats ilikuwa ni message ipitikane mumugini. Heureusement message ishafika. Je m'en fous des restes.
Voilà.
De Willow.
Manager. Manager.
De Willow.
Est-ce que vous nous utapata misaada ingine? Parce que moi je pense ana wewe peke utasaidia artiste wako ama komite yako itasaidia artiste yako. Pensez-vous que utapata misaada ya bale ba mécène? Tandis que autoriser artiste wako abapike na yai na yai.
Non, mais ça doit itafanyika tu. Il y a ces gens-là bata comprendre que c'est ça la musique. Il y a de ces autres-là banaweza critiquer négativement. Banauzika les histoires comme ça. Bon, c'est comme ça. Mais la maturité, il faut vraiment bato baitie kumbele. Pourquoi? Parce qu'on a senti un vide dans la province. On a senti vraiment un vide, bato batumiki tena, où il fallait qu'il y ait un l'autre là, Joe Like, akuye humu pour faire des manifestations. Ku concert ingine moi hapa, on a assisté à un type wa Ouest paka kule kule mabitu ya vile, alors qu'on a des produits ici. Raison pour laquelle on a attaqué ces gens-là et on a aussi attaqué des artistes. Balamuke, bafanye kazi. C'est comme ça.
Ça va. Mwe komite munalaumiwa kulalisha kipaji ya Lismas malgré munakuya na polémique ya hivi. Entre parenthèses, pour être rapide et pour terminer avec vous, vous êtes bloqué amuyui mupromouvoir nani entre Lismas et son grand frère qui est Stand B.
Ouais. Quel grand frère? Stand B. Stand B anasema c'est lui qui se plaint ou c'est sont les rumeurs?
Na shiba nasema mnashindwa kumsaidia Lismas parce que Stand B iko mule ndani.
Stand B alijiplaindre kuweye.
Ce n'est pas Stand bantu banasema vi.
Soit ni malangage ya batu. Est-ce que somwe Stand B?
Mais na mule ndani ko basuna watu watokaka mule.
De Willow ushamweza Stand B peke.
Banasema munashindwa kumpromouvoir bwana mudogo parce que Stand B iko mule.
Banani?
Mimi nitoka na kitu mbali.
Non, d'ailleurs Stand B ajitapaki bile vyote. Stand B c'est quelqu'un anaka na reconnaître kiko légende. Na tunamutiaka huku chini. Hakuna mtu uko ya groupe. Akwaki asema mimi njo na tukeli qui son âme repose en paix. Akwana jitiaka asema mimi njo King Song njo yangu tulikuwa na mshushaka, tu n'es rien, simple artiste. King Strong inabakia pale. King Strong iko sa Real Madrid. Déontologie ya Real Madrid c'est que hakuna star ule Real Madrid. Ndio kwa sa King Strong.
Bantu na bantu yenu mubwate mule wantoka no, en tout cas kaka msione hivi, en tout cas
Non. C'est la personne, c'est l'artiste moi qui n'a plaindre. Par contre, s'il faut kutosha msaada, no, tuko na projet fulani, anakuwa wa kwanza. Kubyake. D'ailleurs, aya tuproposa kama kuna chanson kama ndio alijiplaindre. D'ailleurs, je ne pense pas kama ça jiplaindre. Aya tuproposa kama kuna chanson chantier yake moi hivi, il faut nani si. Anasema
ça va, je vous reviens. Acha nimalizane na artiste. Artiste.
Ouais.
unanikata.
Ah non, je vous reviens. Mimi na yeye nakuya malizia na wewe.
Unaona pumuzi inabakia.
Je vous reviens. Chunga kwa ile pumuzi.
Sawa.
Artiste.
Ouais.
Nani iko déjà disponible?
Ouais.
Est-ce que utaendelea mui rythme ya comme nani? Tandis que tulikuzoea mtouch me, tulikuzoea kule Lismas chante comme ça, amour, on a senti oui, il y a l'amour ici. Est-ce que utabakia mwa hii rythme ou soit una ulichangamsha tu et après utarudia mu rythme yako?
Tu sais, quand quelqu'un mwenye c'est une personne qui est un peu normale na mwenye iko kumadaraka ni batu bawili batofauti parce que banjikomporteaka un peu différemment. Je peux dire auparavant j'étais normal parce que nilikuwa natumika kazi en état normal, mais pour le moment je suis maintenant le king et je vous signale que mi njo king wenu. Mwenye anabisha akamate na bic na papier andike tubikoleze. Tu vois un peu, je suis votre king, tuheshimiane, sikutukana na mutu, sikuongea mbaya juu ya mutu, j'ai juste dit la vérité. Alors je vais me comporter comme un king pour le moment.
Ah, apparemment Lismas unakuwa naongea na vivacité.
Ah non, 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 et basi tulibaachia banaikala kimya.
Oyoka kama lingala, oyoka kama lingala.
Ouais, petit.
Oh, donc tunazima kamera kule, anazima kamera kule.
Ok.
Ozozwa mwa diamba.
Ah non, non, non.
Abetaka jamba te yo pe.
Anazo tuna artiste.
Abetaka jamba te tika mituna.
Obetaka mwa diamba.
Non.
Na barasta oyo.
Non, non, non.
En tout cas, uko na pas mrefu sa rwandais. Peut-être uko infiltré. Hein?
Ah non, je suis congolais.
Sinon Lismas, nini tafata après nani pour aller terminer avec le manager?
Ouais, j'ai pas trop de précision, mais Kazi ni ya mingi, kazi ni ya mingi. Bienye bajiattendre tu kusema ke nishajiproclame bu king et je suis le king, na kazi yenye takuya ni ya bu king.
Mais bantu ndo baproclama ka king bama.
Non, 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 non. Tukichunga batu baproclame, hakuna mwata proclame aka, parce que kila mtu ye mwenyewe kona jiproclame king mu façon yake.
Qui est Eli Ibrahim Traoré?
Maintenant, ouais. Alors, we tu we mwenyewe pale unaweza jiita king juu ya ba journaliste benzako na ya personne mwenyewe atakupinga. Mi njo king na kazi yenyewe itakuya ni ya buking. Lizma sana tena ule wa zamani. Nakuya kivingine.
Ça va, merci. Il vous reste seulement ton dernier mot, mais avant de kupatia dernier mot yako, mimi namaliza na Matraza sur cette question. Matraza, vous êtes parmi les gens qui entourent l'équipe ya King Strong. Et les gens condamnent silence yenu envers l'artiste et que moi munenda kuwa talent et munenda kupoteza King Strong parce que King Strong ya Tukeli, ce n'est pas le munakuwa natembea na Lismas. Et c'était chaud chaud, back to back, des featuring, c'était comme ça. Et kitu kinashangaza bantu, même entourage ilikuwa namzunguruka Tukeli, même entourage inamzunguruka Lismas. Nini donc budget gani yenye mnamwekea artiste mwi miaka en général?
Budget, bon. Si anaanza kazi sasa. Donc tunamiachia suite, mtu achina si suite. Mwa mfungule tu masikio, mtu pashie macho. Le reste mtabiona mwepeke.
Ça va, ton dernier message kubambea, mkuiangalia kamera, nini unaambia bambea?
Bambea, c'est juste que bon, je peux leur dire basi comprendre message mubaya. Na basi interpréter message avec je peux dire quoi, sens moins un peu négatif, non. C'est juste que j'appelle à la conscience de tout le monde, artiste, bah, il faut batumike. Il faut batumike, na bale ba responsable beko na gérer ba artiste, batumike, ça fait la fierté. C'est les Tanganyika qui gagnent. C'est les Tanganyika qui gagnent, c'est comme ça.
Artiste, ton dernier message kubambea. On voit la lunette.
Ouais.
Baone combien de fois uko infiltré.
Infiltré, papa.
Ah, tusha kumalizana na we. Unapoa mrefu.
Ouais, yako kwa.
Ah, yangu napengama. OK, ton dernier message, artiste.
Ouais, le dernier message est que bajiattendre tu kupata kazi za mingi zinakuya. Parce que nishavala trône, nishavala couronne yangu, niko patron. Donc msijiulize ma question ya mingi. Sina bubaya na mutu, kubaile bote beba shanitukana na beba shanielewa, je vous remercie tous. Mais tufanye kazi sasa. Wasanii benzangu tufanye kazi, mwenyewe na muluma aingie mu studio aniandikie na yeye. Je m'en fous. Tufanye kazi.
En tout cas, grand merci Lusmas, grand merci manager Kabambi Matraza.
De Willow.
Voilà. Wambea, shukran sana. Mimi ni Tedeloka Lubula, mtu ni bantu, ni kuwa na manager mkuu wa King Strong ambaye ni Matraza, lakini pia nilikuwa na msanii Lismas tukipiga nao story mbili tatu. Lukuga kwa afya yako, mimi kama naitumia basi asante sana kwa kutumia maji haya. Tunapatikana Kalemie sisi kama Lukuga, lakini pia endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike video zetu, comment, itakuwa inapendeza sana. Kwenye kamera sitaki kumtaja ni nani. Wacha tu nikwambie bye bye.
Lukuga Show Welenga, haujapata maji ya confiance? Lukuga iko pale kwa ajili yetu. Lukuga ni maji ya kukimbilia. Lukuga, wewe ndo mwisho. Bei zote utapata. Karibu sana. Maji ya babos, maji ya bavrai chéri, maji ya bapatron.